Naitwa Yasini Msuya. Niko hapa mbele yenu mahususi kabisa ili kuwaelezea kwa kina juu ya mashine au kifaa cha kupulizia dawa, yaani sprayer, lakini tunaitambua kwa jina la Farmbase Sprayer. Farmbase kwa kutambua umuhimu wa masuala ya kupulizia dawa mimea pamoja na wanyama, imekujia na sprayer ya kisasa kabisa ambayo sio manyo, kwa maana sio ya kutumia mkono. Ukikagua sprayer hii haina hendo, haina mkono mahali popote. Sprayer hii tunaita Farmbase Battery Sprayer, inatumia betri kwa maana unaichaji. Ina sehemu ya kuchajia upande huu hapa, na hii ni sehemu ya kuchajia kwenye loki nyeusi, kibwana hichi cheusi, waya wa kuchajia kama unavyoona. Chaja ya sprayer hii iko kama chaja ya simu, lakini inaonekana namna hii. Kwa hiyo unapofungua chajio hili utakwenda kuchomekeza kwenye sehemu ya kuchaji kama hivi. Baada ya hapo, hii unakwenda kuweka kwenye chanzo cha umeme au source of power, maana chanzo cha umeme. Na namna ya kuchaji betri hii unatakiwa maximum time, yani muda ambao unakuwa ni muda sahihi wa kuichaji betri hii yasipungue masaa 3 mpaka 4. Lakini kitakachokupa uhakika kwamba betri yako, mashine yako imejaa chaji, kuna geji hapa. Hii geji imeandikwa chini neno volt, ikimaanisha kwamba kiwango cha umeme kwa hizi ni volt, voltage itakayoingia. Upande wa kushoto ina alama nyekundu, upande wa katikati ina vialama viwili, chekundu na cha kijani, na upande wa kulia ina baa ya kijani. Baa nyekundu kwa maana low, chaji iko chini kabisa ya matumizi. Inapoonyesha upande wa kulia kijani, maana betri yako itakuwa kama ulikuwa una chaji ikawasha taa kijani, kwa maana betri yako iko full. Kuwa full nimekwambia unachaji kwa muda usiopungua masaa 3 mpaka 4. Lakini maximum operation time, yani muda wa kuitumia ikiwa imejaa chaji shambani kama unapulizia, inachukua mpaka masaa 5, masaa 6 kabla ya kuwa low, kwa maana kwamba unatakiwa ukaichaji tena upya. Sasa basi, hebu nionyeshe namna bora ya kuiunganisha, kwa sababu changamoto unazozipata watumiaji, anaweza kainunua lakini kuiunganisha ikawa ni changamoto kidogo, lakini ni namna tu ya kufunga mfumo huu. Sprayer hii kama unavyoona hapa ndio mfuniko wake ni huu. Hapa ndio sehemu ya kuweka kimiminika, maana dawa, mchanganyiko wote ambao unataka kupulizia. Lakini mfuniko huu ili usiweke na uchafu, ina chujio. Chujio hili au sivu huwa tunaitumbukiza pale, kwa maana kama utakuwa unaweka dawa ambayo imechanganyika na aina fulani na chembechembe na maji yana uchafu, basi itachuja na kuhakikisha kwamba maji yatakao kutembea kwenye sprayer ndani hata kuwa na takataka, kwa hiyo haitaziba namna yoyote sprayer yetu. Baada ya kuweka chujio, sasa na assume kwamba nitaweka maji hapa, naonyesha namna bora tu, utaweka mfuniko. Tutakwenda kuionyesha jinsi inavyofanya kazi. Sasa baada ya kufunga hapo, na kwenda kuunganisha mpira au mrija wa kutolea maji au dawa. Hapa chini kuna nobu nyeusi ambayo ikionyesha sehemu ya kwa hiyo nitatumbukiza hichi, alafu nitafunga kwa kutumia hichi kifaa, kwa maana hapa nafunga sasa mrija wetu, naunganisha kwenye sprayer. Baada ya hapo, upande wa pili wa sprayer hii nitakwenda kufunga kwenye ile gauge au tunaita clutch. Hii ni clutch, kwa maana kwamba sehemu ya kucontrol dawa itoke au maji yatoke kwenye sprayer au yasitoke. Kwa hii sprayer clutch nitatumbukiza kama nilivyotumbukiza kule, na then nitafunga tena upande huu wa pili. Kwa hiyo sasa mpaka hapa nakuwa nimeunganisha clutch na mrija wa kutolea dawa au sumu. Baada ya hapo nitafunga kitu kinachoitwa long lace au chuma kirefu ambacho hichi kinatusaidia kwa urefu wake kwamba tuweze kupulizia dawa katika maeneo yenye kimo tofauti tofauti, wimo tofauti au umbali kidogo, kwa sababu ukiangalia hivi unaiona fupi, lakini hapa kuna sehemu ya kulegeza kidogo. Ukilegeza namna ile unakaza, basi baada ya kukaza tayari mrija umeshaunganishwa na clutch pamoja na long lace. Baada ya kuweka long lace, Na kuja kufunga kile cha kutolea dawa. Baada ya kuona jinsi tulivyounganisha mrija, clutch pamoja na longless, kinachofuata sasa ni kuangalia ni aina gani ya kitoleo dawa katika hivi. Kama unavyoviona hapa, kiko cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne na cha tano, hichi cha chuma au cha silver, whatever utakavyokiita, cha chuma hichi. Kwa nini inakuwa na vitoleo dawa anuai au mbalimbali? Hii ni kutokana na ni wapi unapulizia dawa au ni mmea gani unapulizia dawa, uko katika urefu gani au kimo gani. Kwa mfano, hii cha kwanza unaona inakuwa kama na kikombe. Hii wanaita shield. Lengo la hii ina matundu kama matano. Matundu haya yakiwa katika pressure nzuri inatoa kama mvua, lakini ili kuya control ule dawa isitawanyike sehemu pana zaidi, kuwe uwe na sehemu zoni nzuri ya karibu unaweza kupulizia dawa, inakuwa na shield. Kwa hiyo ina control kiwango cha mtawanyiko, lakini kiwango cha kushusha dawa kiwe constant. Kama nilivyotangulia kueleza, unapotumia kichwa hichi chenye shield, manake utaona kiwango kikubwa cha mtawanyiko wa dawa, lakini kwa sababu betri yetu iko very powerful na ina nguvu, spray yetu itakuonyesha. Naona nakwenda kupulizia sasa, kwa sababu tayari iko full charge. Unaona, unapopulizia utaona kiwango cha mvua kinachotiririka. Kwa hiyo unajikuta unapopulizia, kwa mfano kama maua haya, hii inapulizia mfano ni maji tu, sio sumu yoyote, na ndio maana nashika. Lakini utapokuwa umechanganya mchanganyo wako kaeka, ndivyo mtawanyiko wa dawa utakavyokuwa unatoka kwa kiwango hichi. Unaona kwa muda mfupi tayari eneo hili limelowana kama unavyoona. Hiyo kwa kutumia, unaona inatoa mist, yani kama manyunyu fulani hivi. Ukiweka unaona kama na hivi inamwagia kwa sehemu kubwa hii. Lakini kama nilivyoeleza, kichwa hichi kwa kurusha juu kina changamoto hapa, kwa sababu hakuna upepo, utaona kabisa hamna ukinzani, itarusha. Lakini kwa kimo cha juu kabisa haitaenda, kwa sababu kiwango chake ni cha mtawanyiko zaidi na sio cha kurusha, kwa maana kwamba kinarusha mbali. Lakini kwa kutawanya kama kwenye bustani ambazo ziko chini, chainizi, mchicha, cabbage, radish na spinach na mazao yote ambayo tunaotesha chini, maua kama hivi, inafanya kazi vizuri. Lakini ninapokuja kwamba sasa nataka kumwagilia miti iliyoko mbali juu, chukulia mti wenye urefu wa mita 2 kwenda juu, mti kama mfenesi, nitaunganisha hichi cha chuma, hii ya chuma ambayo ina tundu moja tu. Ukiliangalia hapa mbele ina tundu moja tu, lakini kutokana na operating pressure ya spray yetu, baada ya kujaa betri chaji yake ikawa full, inakuwa iko kubwa kiasi kwamba kwa tundu hili hapa ina uwezo wa kutoka pressure kubwa na kurusha kwenye kimo cha juu zaidi. Baada ya kufunga kichwa hichi sasa, kama unaona hapa inatawanya, nikwambia haina tofauti sana na shield, lakini napoki adjust, ukinafanya adjustment, unaona inatoka kwa kurusha na sio kwa mtawanyiko. Kwa hiyo unaweza kurusha mpaka usawa wa mti ule kama unavyoona kule. Unaona? Na unavyo adjust zaidi ndivyo inavyotengeneza umbali zaidi wa kuweza kurusha dawa namna ile. Inaweza kwenda mbali kama kule. Lakini kama namwagilia sehemu ambayo karibu au napulizia dawa sehemu karibu, basi na kitiltis na kikaza, alafu kinatoa mtawanyiko kama unavyoona. Naona mtawanyiko kama hivi, yani inapulizia. Kwa hiyo kichwa hichi kinaweza kufanya kazi kwa nadharia mbili, kwa njia ya kutawanya, lakini kwa njia ya kurusha mbali mbele, mbali vile vile, samani kama hivi. Sasa inaweza kurusha mbali kulingana na. Kwa hiyo kadri battery spray yako itavyokuwa iko full na uimara wa pampu yetu inakueleza jinsi ambavyo unaweza kumwagia maji. Naona napulizia mti ambao ina kimo zaidi ya mita 2 nikiwa niko hapa. Ni umbali kabisa kule, zaidi ya mita 2.5 kutokea hapa nilipo mpaka mita 3 kufika pale. Lakini napulizia ule mti ule na umeloana vizuri. Kwa hiyo matumizi ya vichwa hivi hapa yataendana na aina ya zao ambalo utakuwa unapulizia. Kwa wale wa mifugo vile vile, kama unamwogesha mnyama ni vizuri ukatumia shelf hii ambayo inatawanya, inatoa kama misti, yani kwa maana manyunyu. Kwa hiyo utamuogesha mnyama ataloana sehemu zote. Tofauti na ungetumia hii ambayo inarusha kwa pressure, inakuwa inamdisturb mnyama hata kwenye ngozi inakuwa kama inamtoboa. Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza kutumia vichwa hivi anuai kulingana na sehemu. Na vile mbali na hivyo ni kwamba hawakupi tu hivyo, wanakupa ni akiba. Unaweza hichi kinaweza kufanya kazi sawa na hichi, japokuwa hichi hakina Cap, lakini matundu yake ni madogo madogo, lakini chenyewe kinaweza karusha mbali zaidi ya hichi hapa. Lakini endapo hauna hichi, basi utatumia hichi, na endapo hauna hichi cha chuma utatumia hichi chenye kichwa chekundu. Kwa hiyo wanakupa ikitokea umemisplace, umepotea, umeweka sehemu ambayo huioni, basi unaweza kutumia kingine, kinakuwa ni mbadala. Kwa kutambua afya za mtumiaji, hawa waliotengeneza mashine hii Farmbase wanapenda sana kuwaambia wananchi kwamba spray ni ya kisasa, ina hii backrest, tunaita backrest, mgongo upate sehemu ya kupumzikia, tofauti na spray zingine. Spray yenyewe tayari inalala kwenye mgongo moja kwa moja na kuletea maumivu ya mgongo. Kwa hiyo kuna hii ambaye inakuwa kama ina spring, ina tension, inacheza. Kwa hiyo inaupa mgongo relief aina fulani ya kutokupata maumivu. Na sio hiyo hiyo. Kiuno jamani, sehemu muhimu sana. Kwa hiyo lazima tutunze viuno. Vina kazi nyingi kwa binadamu. Huwezi kutembea kama una kiuno, huwezi kusimama kama kiuno na mambo mengine. Kwa hiyo inahitaji kuwa na hii kwa ajili ya kuweka relief ya kiuno. Mzigo unapokuwa uko kwenye mgongo, basi kiuno kisipate madhara ya mzigo ulioko kwenye kiuno. Kwa hiyo unaiunganisha. Kwa hiyo utakapoivaa hii inazuia sehemu ya kiuno isipate aina fulani ya kugongwa kwa kutumia sprayer ambayo tayari inakuwa ina mzigo. Hivi ndivyo Farmbase Battery Sprayer inavyofanya kazi, na nimekwambia maximum operating time, yani muda umeweka dawa yako na betri yako iko full, utakwenda kutumia shambani kama napulizia hivi, ni takribani masaa yasiyopungua 4 mpaka masaa 6 kama betri yako iko full. Karibuni sana Farmbase.
Mpaka kufikia hapo, msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu, mimi niseme shukrani sana kwa Farmbase Limited. Mpaka hapo niseme asante kwa kutuangalia. Usisahau kushare na kulike video zetu ili wengine nao wapate kujifunza. Naitwa Tatiana Celestine. Bye bye.